Hilo swali gani unakuja kuniuliza mimi? Eh? Sina kuuliza. Sasa nakwambia hivi, niondoke nyumbani kwangu. Unakuja hapo kwa swali lenye hata halieleweki, unakuja kuniuliza mimi swali. Maana yake nini? Pumbavu. Na usije tena nakwambia.
Hivi Mshindo, ulichokifanya unaona uko sahihi? Kwa hiyo wanawake wote hapa kijijini hujawaona, ukamuona Momo mwanamke wa rafiki yako ndio umchukue, si ndio? Kiukweli si hali nzuri. Hii ni mbaya kibinadamu, hata wanyama pia hawawezi kufanya hivi. Wewe imekuwaje umefanya kitu kama hicho?
Umemaliza?
Sijamaliza kwa sababu hata nilivyoanza sijakupa taarifa. Kiukweli ulichokifanya si hali nzuri hata kidogo, na haimpendezi mtu yoyote hicho ulichokifanya wewe. Alafu wewe mtu mzima, hujaona ulichokifanya? Momo wewe wa umri wako, huyo Bigi pia sio umri wako, lakini ukaona haitoshi, ukamchukua mwanamke wa rafiki yako ukatembea naye. Lengo lako kuvunja ndoa ya mwenzio au lengo lako ilikuwa nini? Sasa kwa taarifa yako, kitu usichokijua, ndoa ya Momo huwezi kuvunja na haitakuja kutokea hata mara hiyo mara moja.
Chiwawa, mimi nimekuita hapa kuna shida nataka nikwambie. Na shida yangu hiyo juu ya maumivu yangu moyoni. Nakupenda sana na nimeshindwa kuvumilia. Kila siku zinazoenda moyo wangu unaniuma sana. Na wakati mtu nakuona na uwezo kukwambia pia ninao, nakupenda. Naomba unielewe. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda sana.
Ulichokifanya ni kama mchezo wa kuigiza tu. Ushaona mtu mzima ulivyo hapo sasa hivi, hata tukikaa nikikaa na Momo anakusimulia. Mshindo yuko hivi, Mshindo yuko hivi. Uoni sio vizuri hivyo?
Mimi nahisi unaona fii kwa alichokipata rafiki yako. Sio kwamba umejisikia vibaya kwamba nimemsaliti rafiki yangu, isipokuwa unamuonea gere Momo kwamba amefaidi sana. Sasa basi, hata wewe una nafasi, njoo uje uone kile ambacho nimempa rafiki yako.
Zezima unafanya vitu vya ajabu. Lengo lako nini sasa? Usimuliwe? Momo mtoto mdogo yule, kisha kuona mtu mzima kama wewe, unadhani akikaa na mimi anasemaje? Mshindo anaupalanta chini. Halo, mtu mzima ovyo.
Upo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yangu?
Ndiyo.
Basi fresh baridi. Tuanze tu mtaani, maana kutokana na mazingira yangu mwenyewe sielewi. Tuanze tu maskani kwa sababu ni kipa, mimi ni mshambuliaji namba 9. Haina noma. Tukaanze mashambulizi.
Oh, hilo tu. Sawa, twende.
Pole sana kaka yangu kwa unayopitia, ila na imani haya yote yataisha tu.
Ni kweli kabisa unayosema dadangu, kwamba kila lenye mwanzo huwa na mwisho, na hili linalonikuta ni kubwa mno kwangu na linachanganya sana akili yangu, lakini sina jinsi, sina wa kumpa kesi yangu akanitetea, kwa sababu mimi najua udhaifu wangu. Najua mtaa mzima hizi habari wamezipata, mtaa mzima hizi habari wamezipata, na kila ninayekutana naye ni pole pole pole. Ni kweli, ila yataisha dadangu kwa haya yatanayotokea.
Basi sawa, Mungu atakutetea, yote yataisha.
Asante. Ulikuwa unaenda huku au huku?
Nilikuwa naelekea huko chini.
Sawa dadangu.
Momo mwanangu, naomba unieleze ukweli. Hivi hizi habari zinazosambaa hapa kwetu, hivi ni za kweli?
Habari gani hizo mama?
Za wewe kutembea na Mshindo.
Hizo taarifa umezitoa wapi?
Mtu anakunyima chakula lakini sio neno. Ina maana wewe hapa pote wewe hujasikia tu.
Subiria mama, nitakuja kukwambia.
Saa ngapi sasa? Sasa mbona unaondoka? Sasa baadaye ataniambia saa ngapi jamani? Baadaye angeniambia sasa hivi. Ah, shauri yake mama.
Mama mtu, mimi nimeenjoy. Ila kilo safi baharia. Jambo lako mimi nitalifikiria.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Basi haina noma, mimi naingia mtaani.
Sawa.
Ashi, mambo vipi?
Poa za kwako.
Mimi nashukuru. Ashi, wewe ni mwanamke ambaye nakutafuta kwa muda mrefu sana. Nahisi wewe ni mwanamke sahihi kwangu kuliko mwanamke yoyote hapa duniani. Ni mwanamke ambaye moyo wangu unanituma kwamba niwe na wewe kwenye maisha yangu yote. Nakupenda na nahitaji uwe mke wa maisha yangu.
Sawa. Shida sio kunipenda. Kama kule kwa serious, mimi na familia. Njoo nyumbani ujitambulishe.
Hilo ni jambo bora sana, na ndio kitu kikubwa ambacho nahitaji mimi kwenye maisha yangu. Kiukweli wewe ni mwanamke ambaye nakuhitaji kweli, na nakuhitaji uwe mama wa watoto wangu.
Sawa, nitashukuru jambo la heri.
Mimi nashukuru kwa kunipokea, lakini pia niseme asante Mungu kwa kunipa mke bora kama wewe.
Yaani wewe bwana, hebu tu mimi niende.
Bro, kiukweli baadhi ya mambo kuhusu wewe mimi nayafahamu, lakini naamini kwamba kuna mengi ambayo siyafahamu. Mara kadhaa tulikuwa tukikutana katika baadhi ya matukio, na kila tunapokutana huwa kuna maneno ya mafumbo ambayo naongeaga. Sasa leo tumepata wasaa wa kuongea, nilikuwa naomba kama inawezekana unisimulie matatizo yako, kama kuna ambapo naweza nikakusaidia basi na imani kwamba nitakusaidia na kuahidi iko kitu.
Cha kwanza ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunitembelea kama rafiki yako, jirani yako, ndugu yako. Lakini vile vile nakushukuru tena kwa mara ya pili, uliokoa maisha yangu kutokana na maneno yako ya mafumbo uliokuwa ukinipa. Kaka, mimi ni kweli na matatizo, tena na tatizo zito ambalo linasumbua katika akili yangu.
Cha uvivu wangu. Yaani ndo kwanza unafagia uwanja. Yaani wewe mvivu.
Ndo kwanza naamka. Vipi tena wewe? Mbona una furaha furaha asubuhi asubuhi?
Shoga yangu hapa nina kafuraha fulani hivi kama kanakuja afu kanaondoka. Sijui kama katakuwa kweli. Shoga yangu simkutana na mshindo mwenzio.
We,
Kanitongoza dada.
usiniambie.
Kanitongoza. Alivyoniambia anataka nioe tujenge familia.
Lakini dada, mimi nimekuzoea mwenzio. Kwa hiyo ukiolewa mimi nabaki na nani jamani?
Kwani naolewa mbali? Si hapa hapa kijijini. Siku ukinimisi unakuja na mimi nikimisi mdogo wangu nakuja kulogolewa nyumbani. Hata usijali. Kiwa tu kuwa na amani, niombe dua. Kila siku dadako nakaribaki tu hapa mpaka nizalie nyumbani. Uone aibu.
Ila itakuwa ni ngumu maana nimekuzoea sana.
Kwani mimi naenda kufa shoga yangu, sijali mdogo wangu. Sawa? Afagia hapo.
Na leo hii sina jinsi, ni bora nikwambie wewe mwanaume mwenzangu. Kwa nini kufiche? Kaka, mimi nina upungufu wa nguvu za kiume. Nikimaanisha kwamba sina nguvu za kiume kabisa. Na hili swala langu kaka halijaanza jana wala juzi. Ni swala la muda mrefu mno. Kuanzia sijamuoa mke wangu. Nimemuoa mke wangu naishi naye tu, mimi nipo kama boshen. Sina chochote, sina lolote. Lakini kaka, ukiachana na hili, kuna ambalo linasumbua kubwa zaidi ya hili. Si umenielewa kaka? Kuna kubwa zaidi linasumbua zaidi ya hili. Kaka, mimi kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mke wangu akiwa anatembea na rafiki yangu. Kiukweli kaka, iliniuma sana. Nilishindwa nini nifanye. Lakini nikasema kama mke wangu ameshindwa kunivumilia kutokana na hali yangu aliyokuwa nayo, akaenda kwa rafiki yangu, ni sawa. Mimi nipo kama bosheni, sina jinsi. Lakini basi angeenda kufanya hata sehemu nyingine, lakini sio na rafiki yangu mimi Mshindo. Kaka, iliniuma sana. Sikuambiwa na mtu, kwa macho yangu mawili haya mimi nikiwa nashuhudia mke wangu anatembea na rafiki yangu. Na ndio maana ikapelekea mimi kutaka kujinyonga, kujiingiza katika hatia. Ndio hayo tu kaka.
Kwanza pole sana bro kwa yote ambayo unayapitia katika maisha yako. Changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Yaani kila changamoto tunayopitia hayo ndo maisha yenyewe. Mimi naamini kwamba kila jambo na wakati wake, na Mwenyezi Mungu kila kitu ambacho anakifanya basi huwaga anakifanya kwa sababu. Huwezi jua matatizo yako aliyokupa amekupa kwa sababu gani. Huenda kuna kitu kizuri ambacho amekuandalia mbele, ila amekupa kama mtihani tu, ili mradi upitie kuvuka na kufika kule ambapo unastahili kufika. Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakusaidia na utakuwa sawa kama walivyo wengine. Na kwa tatizo lako kiukweli ni kubwa sana. Tatizo lako ni kubwa, na kwa uwezo wangu mimi ama umri wangu, naona kwanza, naomba nifikirie kama nitapata njia ya kukusaidia basi nitarudi tena hapa na kukueleza. Ila naahidi kukusaidia, tutakuwa pamoja katika kila jambo.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Kama kuna msaada wowote ule ambao unaona wewe msaada huu unaweza ukanisaidia mimi nikakaa sawa, nitashukuru sana ndugu yangu.
Dada nini? Dada, niambie basi. Dada una nini? Eh? Tumbo linakuuma? Niambie basi. Dada niambie. Sasa mimi nakusaidiaje? Niambie kwanza unauma nini? Tumbo? Pole.
Maskani.
Shemeji, mimi naamini mpaka sasa kuna mengi ambayo umeyafanya katika hii dunia, mengine mazuri na mengine mabaya, na naamini kwamba kuna mengi ambayo umeyafanya kwa mwanaume wako. Kila binadamu ana madhaifu yake, kila binadamu ana mapungufu yake, lakini yote juu ya yote, mimi naamini kwamba huu ndio wakati wako sahihi kurudi kwake na kupiga goti umuombe radhi, kwa sababu samani sio udhaifu, bali ni hekima ya moyo uliyopovuka. Naamini yote uliyofanya uliyafanya kwa sababu tu ya tamaa za kibinadamu na kutokana na hali ya mwanaume wako jinsi ilivyo. Lengo langu la kuja hapa ni kuhusu tatizo la mwanaume wako Chazi. Kuna babu yangu nimezungumza naye. Baada ya kuzungumza naye kiundani zaidi, akanambia kwamba kuna jambo nije kukwambia, na hili jambo kama utalifanya kiusahihi, basi sio hiyo dawa itawasaidia, bali nyinyi wenyewe mnaweza mkapata njia ya kusaidiana. Kati ya wewe au yeye, mmoja wapo anaweza akapata ufumbuzi wa tatizo lake.
Tulieni kwanza jamani, tumbo linaniuma sana.
Pole, jikaze.
Kwani nimebeba kitu gani? Mbona kinanitesa hivi jamani?
Hapana, usiseme hivyo. Hatuju, hospitali ni mbali. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa nisubirieni hapa, sawa? Mimi niandae utaratibu wa kwenda kuangalia usafiri ili uweze kutusaidia kuweza kumfikisha haraka.
Kitu gani hiko?
Jambo ambalo amenambia mlifanye, amenambia cha kwanza inatakiwa iwe siri yako. Yaani wakati unafanya hiki kitu Chazi hatakiwi kujua.
Mimi
Inatakiwa uende msituni ama porini, ukatafute mti mmoja unaitwa mkataume. Ule mti inatakiwa uchukue mizizi yake, urudi nao mpaka nyumbani, kisha unuie kile ambacho unakihitaji. Na kile ambacho unakihitaji sio kingine, inachotakiwa unuie ni kujua tatizo la mume wako. Baada ya hapo, ile dawa utaichemsha. Ukishamaliza kuichemsha, inatakiwa ufanye kila inavyowezekana. Kitu kimoja katika hivi viwili Chazi havifanye. Ile dawa iweke katika kikombe, aidha Chazi ainywe ama umwekee katika maji ya kuoga. Akisha kunywa ama akishaoga, usiku wake mtapata ufumbuzi wa hilo tatizo.
saa nimekuelewa, lakini kumbuka yule ni mume wangu Unadhani nikifanya hivyo hatojua?
Kuhusu kujua, mimi mwenyewe nilimuuliza babu, lakini aliniambia ni umakini wako wewe mwenyewe, yeye ajue ama asijue, kwa sababu tumeongea mimi na wewe. Ina maana kama utataka ajue utaenda kumueleza, na hapo utakuwa umeharibu dawa. Inatakiwa ibaki kuwa siri yako, ili mradi dawa iende kama ilivyopangwa.
Basi sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Basi sawa shemeji, mimi acha niende, nilikuwa nimekufikishia hilo tu.
Pia nikwambia asante.
Poa, sisi wote ni binadamu, inatakiwa kusaidiana.
Ah, kwa heri.
Dada. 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 Hatuju. Hivi wewe kwa una akili? Unawezaje kumwacha mgonjwa katika hali hii? Eh? Unataka afe au?